Imekuwa wiki ijayo iliyoisha, tumemaliza kula chakula cha jioni. Tulikuwa watatu, mimi na mjomba wangu pamoja na rafiki yangu. Tukaelekea sehemu ya kazi Duarani. Tukafika pale tukawasubiri na wavutaji wa mawe wakaja, tukaingia sisi watatu, tukaanza kufanya kazi kama kawaida. Tukaanza kufanya kazi, tukaanza kuvuta mawe, wanatoa, tunapakia, tunatoa. Ilipofika saa 7:45 usiku, siku ya kuamkia Jumatano sasa, maana tuliingia Jumanne jioni saa 12. Ilipofika saa 7:45 usiku kuamkia Jumatano, ndo tukio likaanza sasa, duara likaanza kudondosha mdogo mdogo,
Muda huo mkiwa shimoni.
mdogo, tukiwa shimoni chini watu watatu. Mjomba wangu akatangulia kupanda nje, halafu na mimi nikafuata wa pili, watatu akiwa rafiki yangu. Baada mjomba kuvuka ile sehemu finye, amefika sehemu rafiki kabisa ya kukimbia hata ukiwa unapanda, akawa anatuacha. Mimi likashuka sasa timba kubwa, tulikaja likanipiga hivi vidole vikakatikia hapo hapo, unaona, ikabidi nikarudi chini. Bado sijakaa sawa, nikapigwa tena tufe kichwani hapa hivi, nikagorogosha sasa, akili ikahama sasa, ika paralyze, nikawa nimeachia kila kitu, ndio nikagorogosha sasa, nikadondoka chini. Bahati nzuri na bahati mbaya ya Mwenyezi Mungu, lile timba ambalo lilikuwa linakuja juu lilikwama katikati, likakwama, ila mimi nikalipitiliza mpaka chini. Nilipofika pale chini na huyu rafiki yangu sasa, nikamwambia vipi? Naye kumbe na yeye wakati anasikiliza purukushani, naye akajiachia, akakimbilia kwenye usalama zaidi kwenye fonka. Kuamkia hiyo Jumatano ilikuwa saa 8, waokoaji wakaja saa 9. Tulikuwa na simu tunaangalia muda. Wakakaa hapo wakaanza kutathmini kwamba tufanyeje, tufanyeje, tushauriane. Sawa. Wakaingia mafundi wote wakashuka, tunawasikia, lakini sasa ile hali sasa ile ya kwamba tuseme kitu kwamba tuko sehemu fulani, ya akili hatuna, kwa sababu tayari akili imesha paralyze. Tukaendelea kukaa, hatujakaa sawa, ikashusha tena tufe, duara ikashuka tufe, ikaziba na mlango. Kabla hatujamaliza kuziba mlango ndo ikashuka sasa, kuanzia hiyo hiyo saa 8 mpaka saa 12 za jioni inashuka. Saa 12 jioni inashuka. Tukakosa amani, tukavumilia, tukaanza, ila sisi ambao tuko chini tunasikia harakati za uokoaji kwa juu, watu wanaongea pale juu, wanafanya hivi, wanapiga matimba, wanakatakata cheso, tunaisikia, ila sisi tukizungumza hatutoi sauti kulingana na mwingiano wa fero. Wakaleta, wakafanya jitihada, wakaleta sukaveta, wakaanza kuchota ule mchanga, na sukaveta na yenyewe ikaanza kuzama tena kwenda chini. Ndo wakailisha kutumia sasa sukaveta siku ya Ijumaa saa 9 mchana. Baada ya hapo sukaveta wakaahirisha, ndo wakajitokeza watu sasa binafsi wakomboaji sasa, wakaanza kutuhangaikia sasa, wanafunga, wanatoa fero, wanafunga, wanatoa fero, wanafunga, wanatoa fero. Ilipofika Jumamosi asubuhi, hatukusikia hata kelele za watu, tulikata tamaa kulingana na ile hali ambayo tulikuwa tunaisikia hapo mwanzoni, ikakata. Tukawa tunasikilizana tu mimi na rafiki yangu humo chini, tunashauriana tufanyeje. Baada ya hapo saa 12 usiku ukaingia, Jumapili saa 12 ikaja sukaveta, ikaanza tena kutoa kuchota ule udongo kuhamisha, Ikataka tena kuzama, ikawa imeenda kabisa. Ndo akaingia sasa, ikadidimia, ikachomoka, ikaenda.
Ikadidimia.
Wakaja watu sasa wengine sasa wakaanza sasa kujituma sasa kutuokoa sisi. Tuko chini ya ardhi huko, tunakunywa mkojo, kiko kibana sana unakunywa mkojo hivyo hivyo. Jumatatu
Yaani maji ndio mlikuwa mnatumia kama mkojo.
mkojo yani ndo maji yetu ya kunywa mkojo. Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Hasa Jumatano usiku tukawa tunasikia vishindo za watu wanatembea juu ya hayo mafero. Tukasema, nikamwamsha rafiki yangu, vipi? Nasikia labda kuna ukombozi umeingia, maana kuna watu wanakanyaga juu. Sijajua wanafanyaje. Ndio nikachukua liponchi na linyundo nikawa napiga sasa, kupigiza na hivi kwenye linyundo ili kusudi ka sauti kidogo mtu aliyoko juu asikie kwamba kumbe watu bado wamo hai.
Nasikia. Na kipindi hicho hamli
Kipindi hicho hatuli, tunakunywa tu mkojo basi. Tukatulia, tulipiga mara ya kwanza, si alitusikia, hatukumsikia tena anapita pita mpaka siku ikaisha. Siku ya pili sasa ambao waweza kuamkia jana sasa, saa 9 usiku nimelala, nikawa nasikia sasa kama likamba linavutwa kichwani, watu wanavuta wanavuta wanavuta, nikiangalia labda kwamba linapita wapi sioni. Nikawa napiga sasa tena lichuma sasa kwenye linyundo napigiza hivi. Mwisho wa siku yule bwana alitusikia, akasogea pale kwenye shapo ambapo tulikuwa tumekaa, akachoma na limtalimbo, mafero yakamwagika chini. Akauliza, hapo chini tunaitika sauti lakini hazitoki.
hazitoki
Yaani sisi tunaona kabisa kwamba hani hapa tumeshaitika kabisa, tumemaliza ko. Yeye anaita hapo chini, mnaitika. Mwisho wa siku tuliposogeleana sasa ndo tukaja za kusikilizana yeye sasa. Vipi wazima? Lakini hatujambo, tunamshukuru Mungu. Kuna maumivu madogo madogo, mtapona tu kwa vile tumekuja. Haya haya. Tukaendelea kufanya kazi, wakaendelea kuanza mchakato wa kuanza kuzoa fero sasa. Walikuwa watu wengi kwenye pamba shafti, mwingine anapakia, mwingine anafunga, anaenda hivyo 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 hivyo. Saa 9 usiku hiyo. Ifika asubuhi, kiu cha maji ikatubana kwa kweli, yani tulibana sana. Tukawa tukiwaomba hawa ambao wanatuokoa maji, wanasema maji tunawashushia, lakini hawakushusha maji. Tukaendelea tu kuvumilia tu na ndugu yangu, tukavumilia tukavumilia tukavumilia. Baada ya hapo, ilipofika kwenye saa 1, tukachoka kabisa, hata kuamka ikawa shida.
kwa sababu mlikuwa mli.
Hatuli maji, kiu kimetubana sasa. Hata ukisimama unaona kizunguzungu humo chini.
Mimi hapa nina miaka kama ya moja na kitu nafanya kazi za huku machimboni. Kwa vile jitihada iliyotukumba hii ya tarehe 1 mwezi wa 8 ilikuwa ni nzito. Kwa vile mmeipitia, basi tunamshukuru Mungu na watu wamepambana kwa jitihada ya kila mmoja, ya kila mtu. Kweli walifanikiwa, tukaokolewa, ila ndani ya siku 12 ndio tukatokamo. Namshukuru Mungu kwa kutoka tukiwa salama. Mimi hata maumivu sina, ila nilikuwa na uchovu tu wa njaa na kukosa maji kunywa. Ndio kilichonisababisha kabisa kuchoka, kwa sababu ilifika sehemu ikawa natema mate kama natoa maziwa yaliyoganda, kwa sababu ilifika sehemu nikakataa kunywa mkojo tena, na nikapiga maombi kutoka kwa Mungu, nikamdhihirishia kabisa, kama Mungu umekuja kutuua kupitia njia hii, siwezi kunywa mkojo tena. Naomba tu ukaniletee malaika wako na Roho Mtakatifu, shikilia koo yangu nisije nikajisikia njaa wala kujisikia chochote katika mwili wangu, ili niishi tu salama mpaka siku ya kuokolewa. Kweli jana Tuliokolewa ndio saa 2 usiku na tukabahatika tukatoka tukiwa salama, ila mwenzangu tu alipata ajali ya kuvunjwa vidole viwili. Ile kidole kimoja kilicho cha kati kile kilivunja kikabaki kamening'inia kama kakamba fulani. Nilichukua kisu nikakikata kile kidole, kikabaki kile kidole kimoja. Nikamuuliza, nikamwambia jamani, tusikate zote, wakati hii inaweza ikapona kwa staili hii, tuachane na hilo. Tukajaribu mbinu za kutoka lakini tukashindwa, ikabidi tuvumiliane tu. Yeah.
Mliingia kwenye shimo mkiwa watu wangapi?
Tulikuwa watu watatu, ila yule wa kwanza kwa mkiki mkiki ya kushuka ile duara alifanikisha, mwenzetu akapita, ila sisi tulipo chini tukarudishwa na matiringi ya mawe pamoja na matimba. Sasa tulipokuja kujificha hivi, mlango ulizibwa, tukakosa njia ya kutoka mle. Mimi tu namshukuru Mungu kwa yote walioyatenda wale wa juu, na maombi tuliyokuwa tunayapiga kule chini yametusaidia sana.
Majira saa 2:30 jioni tulipokea simu kwamba kuna watu ambao wamefukiwa katika kifusi kwenye mgodi jirani hapo, mgodi mdogo wa Igalula, ambapo tulipopokea simu, timu ya dharura ya hospitali tulifika pale kwa ajili ya kuwa tayari kutoa msaada kwa watu hao, na tulipofika pale, bahati nzuri tulikuta tayari wamekwisha waokoa ama wamekwisha nasua kutoka kwenye kifusi, japo hali zao zilikuwa mbaya kwa sababu walihitaji msaada wa dharura wa kimatibabu. Na tulichokifanya, tulitoa matibabu ya dharura kwa maana ya kuwaweka sawa, kwa sababu wengine walikuwa pia wana shida ya kupumua kidogo, lakini pia kutokana na kwamba inavyosemekana kwamba walinasa muda mrefu kule, tayari tulihisia kwamba inawezekana pia kiwango cha sukari ndani ya mwili kimepungua. Kwa hiyo yale matibabu stahiki ya dharura tuliyafanya na kuwaweka sawa. Baada ya kujiridhisha sasa kwamba wapo sawa, kwa sababu tulikuwa pia na vifaa vya kutosha, tukawa tumewapakia kwenye gari la wagonjwa moja kwa moja tukawaleta katika hospitali yetu ya wilaya, ambapo waliendelea na matibabu na mpaka saa 6 usiku walikuwa wako vizuri, waliweza tayari kuanza kuongea, lakini pia wakaweza kukaa. Kwa hiyo tukawa tunawasiliana nao vizuri tu, kwa hiyo hali zao zikawa zimeimarika, na usiku mzima waliendelea na matibabu na mpaka sasa wako vizuri kwa kweli, afya zao zimeimarika, japokuwa miongoni mwa hao watu tuliowapokea kuna kijana mmoja wa kiume, kwa sababu majeruhi walikuwa ni wawili. Sasa kijana mmoja wa kiume kidogo vidole vyake vina shida, ndivyo ambavyo tunaendelea navyo na matibabu, lakini tuseme tu hali zao ni nzuri na hakuna kitu kibaya au kigumu sana ambacho hatujaweza kukifanya, lakini matibabu mengine stahiki tumeshafanyia na wako vizuri, na hivi sasa tunafikiria kuwaruhusu kwa sababu hatuna haja ya kuendelea kukaa nao, kwa sababu tumeshajiridhisha kwamba hali zao ni imara na wanaweza kuendelea au wanaweza kurudi majumbani kwao.
Kwa majina naitwa Hussein Makubi maarufu Mwananyanzala. Tuko hapa kwenye mlima wa Igalula kwenye leseni letu hapa tulikuwa tunafanya kazi ya uokoaji. Kuna vijana waliingia kwenye kazi tarehe 2 wakawa wameangukiwa mashimo mule kwenye tunaita maduara. Ile eneo lilikuwa limezuiliwa kufanya kazi, wakawa wameingia wao kwa kushirikiana wao si na juhudi zao za kazi, lakini sisi ofisi tulikuwa hatujuliki. Walikuwa watatu, mmoja akawa amenusurika akatoka, akaja akatoa ripoti kwenye ofisi. Alipotoa ripoti kwenye ofisi, mainspekta wakaenda kuanza kuokoa na mafundi. Kaanza tarehe 2 ya uokoaji mpaka jana tarehe 10 tukawa tumewakuta wako salama, bado wako wazima. Sisi tulikuwa tunajua watakuwa walishakufa kwa sababu hakuna huduma mle ya chakula au maji, lakini kwa sababu Mungu ni mkubwa aliwalinda mpaka tukawakuta wako salama. Tumefanya hii kazi tangia tarehe 2. Tarehe 2 mpaka jana tarehe 10 jioni tukawa tumeokoa wale vijana. Tumetumia juhudi sana ya kupambana na skaveta na nguvu za watu, lakini mpaka tukafanikiwa kuwafikia walipokuwa wamebanwa. Taarifa yao ya afya, mimi nilikuwa sijaenda, nilikuwa naangalia posho kwa hapa waliokuwa wanafanya kazi waliotusaidia, afya yao inaendelea vizuri.
Juhudi hizi labda zinaweza zikawa zimegharimu kampuni yenu kiasi gani?
Juhudi hii hatujakaa kujua gharama, lakini gharama ni kubwa kwa sababu tulikuwa tuangalie kwamba hela ina thamani, tulikuwa tunatumia nguvu nyingi ili tufikie kuwaokoa wale watu, na pamoja kwamba tulikuwa tujui kwamba watakuwa salama, lakini tunafanyaga kazi unakuwa na imani kwamba wako salama, ili lazima tuwafikie bila kujali gharama kwamba ni gharama kubwa, lakini gharama ni kubwa, tujakaa kujumulisha. Katika uokoaji huu tumeufanya kwa kushirikiana na wachimbaji na tukishirikiana na ofisi ya madini. RMO tangia tukio limetokea tumekuwa naye, hakuwa na muda wa kutoka, tunalala naye, tunakesha, tunashinda naye. Kwa hiyo tumepata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa maafisa madini, kwa kuwa unasaidia na wao maelekezo yao ya kitaalamu. Ninawashukuru sana hata wao kwa sababu wamefanya juhudi ambayo tulikuwa tutegemea hata sisi katika maafisa madini kukaa siku 9 tuko nao kwenye mlima hapa tukisaidiana kuokoa.